Na dhumuni la sisi kutembea kwenye aina hii ya ndoto ni kwa sababu imekuwa sensitive, inawaondoa watu kwenye mstari wa Mungu kabisa, kama utakuwa sensitive. Miongozo ya kuombea ndoto. Bwana Yesu apewe sifa. Miongozo ya kufasiri na kuombea ndoto. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kuna aina ya ndoto inayomaanisha, Bwana Yesu apewe sifa, inayomaanisha vile vile ulivyoiota. Maana ya hizo ndoto, maana yake zimekuja straight, lakini 80% ya ndoto inakuja kama fumbo. Kuna ndoto ukiiota, ukishamaliza kuota, ukishamaliza kumsimulia mtumishi, hata yeye anashangaa, kwa hiyo hapa hujaelewa nini sasa, maana inakuja straight. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kuwa Mungu ameamini kiwango cha akili alichokuwekea ndani, anaachilia mara nyingi ndoto zenye fumbo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anataka utumie ufahamu wako. Kwa kuwa amekupa ufahamu, anauamini unaweza kuutumia. God is good. Naomba ufungue pamoja na mimi kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Naomba unisomee.
Mithali sura ya 4 mstari wa 23.
Mstari wa 23. Naomba dada. Yes, sijui hiyo mic kama haiko sawa kaka. Naomba dada Fau nisomee.
Mithali sura ya 4 mstari wa 23, Biblia inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemchemi za uzima.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema linda moyo wako kuliko vyote, maana yake hata Mungu akishusha ndoto anazishushaga kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa ni watu ambao tunasahau kila siku maono Mungu anayotuonyesha. Kila siku tunaota tunasahau, lakini yamkini chumba ambacho kinatakiwa kikae maono kwenye moyo wako kuna kitu kimeshakaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna chumba ndani ya moyo wako, ndio maana ukishaonyeshwa maono hayaondoki. Ukishaonyeshwa maono, hata kama picha halisi isipobaki kichwani, lakini unakumbuka na Mungu alishanionyeshaga kwamba nitakujaga kujenga kitu cha namna fulani. Na hicho chumba kinachohusika hakipo kwenye ufahamu mtu wa Mungu, kinachoota ndani ya mtu ni moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Ni ufahamu ndio unaona, na ndio maana ukiamka kama ni ndoto ya kutisha unaweza ukashika kichwa hata ukakipiga hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu picha inaonekana ndani ya kichwa, lakini kinachoshushiwaga ndoto ni moyo. Bwana Yesu asifiwe. Yusuf yuko gerezani na wafungwa wawili, na Mungu anataka kumuinua mmoja, lakini mmoja anatoka kwenye nafasi yake. Kwa kuwa yule mmoja anatoka kwenye nafasi, Mungu anawashushia ndoto kwa wakati wa kufanana na anawaonyesha wawe uncomfortable, watafute tafsiri. Wakiwa gerezani wanakosa amani, wanakuja kugundua mfungwa mwenzao ambaye ana kibali kwa mkuu wa gereza Yusufu ana uwezo wa kuzitafsiri zile ndoto. Yusufu anazitafsiri, anaambia mmoja atarudi katika nafasi yake, atakuwa anamiminia mfalme mvinyo, lakini mmoja atarudi tena kwenye nafasi, and akifika almost kwenye kurudi ataondolewa kichwa chake, ataondolewa kwenye nafasi na maisha yake yataharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo mpaka leo. Kuna watu ambao wanaondolewa kwenye nafasi na hawakupata muda wa kuombea, sio kwa sababu muda haukuwepo, ni kwa sababu Mungu alishaleta kwenye ndoto, hawakupata fasiri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alishakuonyesha kwamba kuna kitu kinakwenda kukutoa kwenye nafasi, na kutoka duration iliyokuotesha mpaka siku ya kuondoka kwenye nafasi, muda unatosha kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Muda unakutosha kabisa, na ndio maana Mungu anaotesha mapema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hamshitukizi mwanadamu. Hakuna siku ambayo Mungu alikuwa akamshtukiza mwanadamu akamwambia kwamba saa 6 mchana wa leo itakuwa hivi. Ndio maana kabla ya kutokea hata ajali, Mungu anatuonyesha miezi 8 kabla, miezi 6 kabla. Ikikaribia miezi 2 anatuonyesha tena, ikikaribia wiki 2 anatuonyesha tena, na muda ukishaisha anatukosesha na amani, anataka ufuatiliaji wa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutatafsiri ndoto ambazo zinahusisha mbwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto ambazo ndani yake kuna mbwa. Watu wengi wamekuwa wakiota hizo ndoto, aidha anakufuata. Binafsi nikiwa nimetoka tu kuokoka, baada ya muda mchache nilimwombea sana mtu mmoja, nikamwombea sana sana sana. Nilipomaliza kumwombea alikuwa na roho kama ya kuchanganyikiwa. Akakaa sawa na mtoto wake mpaka akaingia shule. Alikuwa hawezi hata kukaa na mtoto akamuorganize. Lakini akamuorganize mtoto wake, akajiorganize na yeye akapanga Chuma akakaa sawa, akabadilika kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kubadilika, usiku nikaota mbwa amejeruhiwa sana, amelala chini, na kuna sauti ikaniambia be careful, kwa sababu anataka kurecover. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ufahamu wangu wa kipindi kile nilikuwa nashambulia roho moja tu, kila nikiomba nashambulia roho ya uzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Actually tafsiri sio hiyo moja, ingawa hiyo na yenyewe ni tafsiri. Kuna ndoto ya kuota mbwa ambayo Mungu anakwambia uwe na tahadhari kwa sababu nina agano na wewe. Uwe na tahadhari kwa sababu kuna spirit inataka kuingia between me and you. Unajua katikati yako wewe na Mungu kuna agano. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna mtu ameimba anasema, I'll make room for two, you and I Jesus, you are all that matters. Si ndio? Maana yake there's a room for me and him because of the covenant. Sasa kwa kuwa kuna agano na kuna spirit inataka kuingia, uwe na tahadhari. Wafilipi 3:2. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni maana ya kwanza tumeanza kuichambua katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 2, msomaji wangu.
Wafilipi 3 mstari wa 2 inasema, jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea kuchambua utaona kwa nini anasema jihadharini na mbwa. Sio msije mkang'atwa mkachoma sindano za kitovu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio maana yake. Anasema jihadharini na waovu, jihadharini na ambao watawaondolea appetite ya kuniomba. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu katikati yetu umeinuka peke yako, wewe ndio una zili ya Mungu ndani yako. Wengine kila wakikata tamaa, wewe unaamka tena unasema nitaendelea kumtafuta Mungu. Wengine kila wakirudi nyuma, wewe Mungu anakuamsha. Na ukiona amekuotesha mbwa, hata kama hajakung'ata, kuna kitu anakufundisha kwamba hii niliyokuwekea shetani sasa anataka kuingia between me and you, akatishe huu munkari ambao nimeweka ndani yako, ama ile hali ya wewe kunitafuta kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi gani unaingia hapo? Ni maombi ya toba na rehema. Ni maombi ya kukatisha kile ambacho kinataka kikukatishe wewe utoke kwenye agano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi walianza wokovu kwa nguvu sana na hawakutoka kwenye mstari wa wokovu kwa sababu walianguka kwenye dhambi. Walitoka kwenye mstari wa wokovu kwa sababu ya shambulio kwenye ndoto. Sijui naeleweka wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaota kitu ndotoni na ukakila ndotoni kikakatisha maisha yako ya kuomba huko huko ndotoni. Maana tafsiri za ndoto zipo katika ulimwengu wa roho na zinatafsiriwa kiroho, na effect za ndoto hazipo mwilini, zipo katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana unaweza ukawa usiku ukaamka hauwezi kuomba, hauwezi kufunga, na unasema ni kwa sababu nimeshafunga sana, yamkini sasa hizi Mungu ananipa kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kupatwa na hiyo hali? Ukisema wiki ijayo nitafunga, kila ikifika saa 4 asubuhi unasema ngoja nifanye easy fasting. Na easy fasting yako unaijua. Watu wa Mungu, hakuna easy fasting ya vitumbua 10. Hamna. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alikuwa anasema anafanya Daniel fasting. Nikwambie Daniel fasting ikoje? Daniel alikuwa anakula mtama na maji. Mtama mkavu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alikuwa anakula chakula, anajinyima, anasema sitakula chakula cha mfalme. Kwanza mfalme kalibadilisha jina, ameita Belteshaza. Belteshaza ni jina la moja ya miungu ya Babeli. Kwa hiyo amebadilisha jina, nimelikataa, na ndio maana mpaka Daniel anakufa anaitwa Danieli. Hakulikubali jina Belteshaza. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifuatilia utakuja kugundua mfalme huyo aliyempa jina la Belteshaza, mjukuu wake anaitwa Belshaza. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni jina hajaenda mbali na ile miungu ya kwenye ile himaya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo umetaka kuninajisi kwa jina, umeshindwa. Umetaka kuninajisi kupitia chakula. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi umealikwa kila aina ya chakula umekula, mtu wa Mungu? Kila anayekualika madam anaongea Kiswahili unakula. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vyakula sio kwa ajili yako, ni vyakula vilivyokuwa dedicated kwenye madhabahu, ni vya miungu mingine. Ukila hata kama haujaikubali ile miungu, lakini kuna kitu ndani yako cha Mungu wako ambacho kinazimika. Kama watashindwa kukuletea physically, wataleta spiritually. Kama unaweza kukataa Physically, unaweza kukataa spiritually. Hapo sijui nimewacha watu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kuna uwezo wa kukataa katika ulimwengu wa roho pia. Ndio maana unaweza ukaota unaletewa kitu alafu ghafla unahisi kukimbia, unahisi kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu ameweza kukukimbiza ndotoni usile chakula, anaweza pia kukufanya usile kile kitu alichokuletea, ama wasikuvalishe kitu, ama wasikuchanje. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Tumekuwa wahanga wa ndoto kwa sababu ya ukiroho wetu na kina cha ukiroho wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema hata wa kila kitu cha kufisha hakitawafanyaje? Hakitawadhuru, na wataweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Kumbe kuna uhusiano kati ya unachokula kikudhuru ili ushindwe kuweka mkono watu wapate afya. Maana yake vingi watu wanavyopelekewa kulishwa ndotoni ni kwa ajili ya kufisha nguvu zao za rohoni, za kuwapa afya wao, za kuwapa afya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya yalikuwa ni maneno ya Yesu dakika za mwisho wakati anaondoka, kwamba mtashika nyoka na hata mkila kitu cha kufisha hakitawadhuru. Kushika nyoka maana yake nini? Alijua dakika za mwisho kuna waokozi wa familia nitakaowainua watakaopatwa na roho ya udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho ya uongo ambayo inaonekana kama inasema ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mwazi haimaanishi wewe ni mkweli, si ndio? Na kuwa muungwana haimaanishi unasema ukweli. Kuna waungwana wengi ambao wanasema vitu wasivyovijua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu anataka licha ya kuwa muungwana ukaijue kweli. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa muungwana sana na moyo wako ni pure sana, lakini bado kuna sehemu umekwama kwenye kweli. Na ndio maana kila watu wanapovuka kupitia ukweli wanaojua, unahisi labda wametumia njia nyingine, ama unaanza kujihukumu, mbona Mungu sijafanya baya, mbona nimekuwa mwaminifu, nilikuwa naweza ku breach contract na wewe nikawa mtu mbaya, lakini nimeamua kuwa mtu mzuri, kwa nini sifanikiwi? Kitendo kwamba wewe ni muungwana haimaanishi kweli usioijua itakuvusha. Sijui nimeeleweka kwa Mungu. Eh? Nasema kitendo kwamba sisi ni waungwana haimaanishi ukweli ambao hatujui unaweza ukatuvusha. Kweli unayojua ndio itakayokuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kweli ambayo iko ndani yako ndio inayokuweka huru, na ndio maana Mungu anataka kila siku zinapoendelea ukazidi kudiscover new truth. Bwana Yesu apewe sifa. Ukazidi kudiscover ukweli, kwa sababu you cannot update the truth. The truth in 1990 is the same truth today. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli hauwezi kuwa updated, si ndio? Na ndio maana Mungu anataka kila siku ya maisha yako kweli ikazidi kuongezeka, nuru ikazidi kuongezeka, giza likaondoke. Hatuwezi kuwa na walokole na Wakristo na watu wa Mungu wanaolishwa kwenye ndoto kuanzia Januari mpaka Disemba. Mungu anamtoa mtu utukufu hadi utukufu. Kama utukufu wako unakuhamisha kukupa amani tu, lakini kwenye ndoto bado una vita zile zile, lazima ujue kuna sehemu umekwama. Nikwambie kitu, mtu wa Mungu. Unaweza mwezi wa kwanza mpaka wa pili katika mwaka wako ukawa unaota ndoto sana za shule ukazishughulikia. Ukishazishughulikia ukasonga level. Ukisonga, Mungu akijua kwamba level uliyoenda inadumu miezi 8, hauzioti. Ukitoka pale ukakaa miezi 9 ukaanza kuziota tena, haimaanishi umekwama kule kule, inamaanisha baraka ya leo inatakiwa kuwa baraka kubwa zaidi. Kwa hiyo ombea msingi mkubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama nimeeleweka hapo. Baraka ya Mungu anayokupa hataki ikawe hivyo hivyo siku zote. Baraka yako ya kununua gari leo ikibaki hivyo hivyo ndani ya miaka 5, huo ni mkwamo. Mungu anataka ukatoke utukufu uende utukufu mwingine. Mungu anataka utoke nafasi uende nafasi nyingine. Na mara nyingi mashambulio kwenye ndoto yanakuja kuwapumbaza watu wao wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kutoka kwenye encounter kubwa sana kanisani, wakamimina Roho Mtakatifu, ukapata kitu kikubwa, ukaondoka kwenye daladala unanena alafu ukafika nyumbani ukaota umelala hadi Jumaa. Inakuvunja moyo sana kwamba mbona nimerudi tena kule kule. Yamkini hizi encounter kwanza hata hazina maana. Bwana Yesu asifiwe. Encounter zako zina maana. Katika milango ya msimu mpya kuna walinzi lazima uwaondoe. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya pili, Yeremia 15 mstari wa 3. Kitabu cha Yeremia sura ya 15 mstari wa 3.
Yeremia 15 mstari wa 3, Biblia inasema, nami nitamlisha juu yao namna nne, asema Bwana, upanga uue, na mbwa wararue, Na ndege wa angani na wanyama wakali wa nchi wale na kuangamiza.
Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kwanza nimesema nini jamani? Naomba wote mniambie. Maana ya kwanza, wengine eh? Mtu mwingine kaniambia urithi pale, sijui yupo kanisani huyo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kujua maana ya kwanza nimesema nini? Kanisa tujibu jamani. Kuchukua tahadhari, si ndio? Kuona mbwa mara ya kwanza ni kuchukua tahadhari. Lakini Yeremia 15:3 inasemaje? Inasema nitaleta namna nne, maana yake unajulishwa juu ya adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa adhabu ya miungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoona mtu amekuja kanisani, maana yake amekataa kuitumikia miungu ya familia. Kwenye somo la miungu natamani tukae hata wiki nzima tunajifunza tu kuhusu mizimu na miungu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi ambao wanapinga hakuna mizimu ni kwa sababu wana mizimu na mizimu haitaki wao wajue kama wanayo. Bwana Yesu apewe sifa. Tumetoka kwenye familia za wazazi ambao wanaabudu kuongea na makaburi, wanaamini kwenda kuyasafisha makaburi na kutamka shida pale, alafu kutoka kwenda mjini kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mambo yangu Dar es Salaam hayaendi, maduka yangu hayauzi, ngoja nikalifute kaburi. Anaenda sehemu ya jina pale la mwaka, anapangusa, anapaosha, anapapaka na bilikea. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akirudi mjini mambo yanatiki kweli. Sasa anapotokea mtoto anasema sitaabudu mizimu. Nini kinatokea? Mizimu ina react, inataka kujionyesha kwamba ina nguvu kuliko Mungu wa yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mizimu inataka kujionyesha kwamba kama ukibau kwetu sisi tutakusaidia. Kwa hiyo kabla haijafanya hivyo, Mungu anaweza kukuletea mbwa kwenye ndoto, na wewe umekariri maana moja tu kwamba nikishaona mbwa ni roho ya uzinzi. Kwa hiyo unapiga piga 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 piga, unaendelea kupiga uzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unataarifiwa na Mungu kwamba unaletewa adhabu ya miungu. Miungu ya familia yako inataka ikukatishe tamaa, ikudondoshe, ili uamini wanaoiabudu ndio wanafanikiwa, na wewe umekwama na Mungu wako hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi pia nimeshawahi kushawishiwa kwamba miungu ndio inasaidia watu, lakini Mungu akaniambia hebu pima. Bwana Yesu asifiwe. Watu walio excel kuliko wote duniani ni wanani? Mtumishi aliye excel kuliko wote kwenye huduma Tanzania ni wanani? Maana nimekupa kupambanua roho, wewe unawajua kweli na waongo, hata kwenye madhabahu yako usiposimama kuwataja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu toka mwenzake ameondoka na kumpisha toka 2012 mpaka leo ni miaka 10, yuko kwenye mstari straight. Huduma inaendelea, na kama akipewa miaka 40 mbele ya kuishi ataendelea kuwa straight zaidi sana, ataendelea kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho. Mwisho Mungu anaokuongelea sio kutiliwa pamba kwenye pua, ni mwisho wa kipimo ambacho atataka kujitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu miaka aliyoishi kabla ya yale mateso na utajiri wa kwanza, na miaka aliyoishi baada ya utajiri wa pili, ya utajiri wa pili yalizidi. Na ndio maana Biblia inasema alizidishiwa watoto mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Alizidishiwa utajiri mara mbili. Alafu Biblia inasema akaondoka akiwa amejaa siku. Maana yake nini? Alivumilia mpaka pale ambapo Mungu alisema it is enough now. Imetosha, umemjaribu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alijaribiwa na mzimu mkuu unaitwa Lucifer. Bwana Yesu asifiwe. Alijaribiwa na baba wa mizimu, akaambia kwamba ukimwachia huyu mtu vitu vyote vikiondoka atakulaani. Kwa hiyo Mungu amekaa na cabinet mbinguni, anataka kuprove kwamba fulani hata ni laani, hata kama ndugu zake wanafanikiwa na wanakunywa pombe, wanafanikiwa na wanaenda kwa waganga, kuna siku nimeiandika ni mwisho, itakapofika nitamexcel kuliko wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Tuko kwenye kizazi ambacho kinabata sana, na nataka nikwambie, ukiamua sasa hizi kusubmit kwa shetani na hivi ulivyomtandika, usifikiri atakutajirisha moja kwa moja. Kuna gharama utamlipa. Muda mrefu sana tulipata shuhuda kama na nyinyi mlikuwa mnasali toka miaka hiyo sasa ya 2000 na Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko kanisani toka mwaka 2000. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna ushuhuda wa mama alikuwa anapika chakula akiuzi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akipika akiuzi, jirani yake anauza sana. Jirani akamwambia, mbona wewe hauzi? Naye akamwambia, na mimi nilikuwa nataka nikuulize, mbona wewe unauza sana? Akamwambia, nitakupeleka sehemu na ukifika huko ukifanya kama ambavyo nimekwambia utapewa kuuza kuliko mimi, maana wewe una kibali sana. Alivyokubali yule mama ule ushawishi, yeye alikuwa mwokovu na alikuwa ameshadumu kanisani sana, ameomba sana.
Alipokubali ule ushawishi, akapewa mayai yaliyoharibika, akapelekwa Selander Bridge ya zamani, sio ile mpya, hii ya zamani, pakiwa pamekauka. Usiku akaambiwa apige yale mayai na mlango utafunguka, watashuka sehemu kwenda kuchukua nguvu. Mpaka kuambiwa ushawishi huu, alikuwa anajua wapi wataenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu nataka ujifunze, mtu wa Mungu. Hata Mungu akikuwekea ulinzi 100%, you have a role to play. Bwana Yesu asifiwe. Ukiutafuta ukimwi kwa bidii utaupata. Hapo amina zimekuwa chache. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Mungu akikuwekea ulinzi, si una agano? Ndio maana Biblia inasema nyinyi ni wana wa tohara. Maana yake nini? Akiwepo hapa mtu aliyetahiriwa na asiyetahiriwa, hauna haja ya kuambiwa huyu hajatahiriwa, unajua, si ndio? Kwa hiyo ukisikia mtu anaitwa mwana wa tohara, maana yake ametofautishwa. Hata kama ukiambiwa, ukiangalia tu hivi unajua mimi nimetofautishwa. Maisha unayoishi ulivyokosokoso siku ile kwenye bodaboda, unajua kabisa wewe umetofautishwa. Ndoto unazoota, Bwana Yesu apewe sifa, unajua kabisa mimi nimetofautishwa. Aina ya mahusiano unayoingia na jinsi unavyotoka, unajua kabisa mimi ni mwana wa tohara. Huku nimeingia tu, nimeenda kujifariji, na unatoka kweli na faraja nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. God is good, si ndio jamani? Kuna mahusiano tunaingia kwenda kujifariji, alafu ukishaingia ukitoka, si unaona kina namna unayotoka. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Yule mama alipopiga yale mayai, kukatokea mfano wa kimbunga kikiwavuta chini. Ni true story. Akashuka chini, break ya kwanza ni mbele ya Lucifer. Bwana Yesu asifiwe. Aliposhuka pale, ujumbe alioupata ambao mwenzake aliambiwa akaurudishe huku juu ni kwamba kila alipokuwa anaomba alikuwa anatuangamizia majeshi. Kila alipokuwa anaomba alikuwa anatuangamizia vizazi. Kwa hiyo akabaki huku kuzaa kufidia vizazi alivyoangamiza. Hakurudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Yes, ni story ilitokea kabisa kanisani kwetu, na ndio maana mzee anatikisha kichwa, ni huko tulikotokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba huyu hatarudi tena, anataka kuexcel. Nendeni mkawaambie ndugu zake there is nothing they can do about it. Sawa, mpaka wakati anashuka alikuwa anajua. Kwa hiyo hakuna msiba, hakuna taji, hakuna msalaba, hakuna jeneza. Ameshuka na mwili kama alivyo. Kwa hiyo kama maisha yake ni mpaka leo yupo, she's still in hell in flesh and blood. I'm not telling you to scare you. Ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Sikwambii kukutisha. Kwa hiyo shetani leo anafanya vita na watakatifu ambao wao wanahisi hawajamtia hasara ya kutosha, lakini nikuaminishe, Mungu anakuficha hasara uliyomtia ili usije ukajivuna. Lakini every time you pray, majeshi yake yanaangamia. Kila unavyoomba, kila unavyopiga, majeshi yake yanaangamia. Anapotuma roho ya kufilisi uchumi ni kwa sababu nguvu ya ufalme ni himaya. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya ufalme, mfalme yoyote asiye na himaya hana ufalme, ana maneno. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana ili Mungu apate himaya duniani ni lazima wewe upate pesa, upate ardhi. Ndio maana tunakaa kwenye hii madhabahu tunaombea upate ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Before you do what you love, do what makes you money. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujafanya ambacho unakipenda, fanya kinachokuletea hela. Kama pepo anaweza kumwexcel mtu akimsujudia akampa magari matatu kwa mkupuo, imagine Mungu anaweza kufanya nini kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kufanya nini kwenye maisha yako? Kama anamwambia Musa kwamba ninaweka malaika mbele yako. Yasikia maneno vizuri. Mungu anamwambia ninatuma malaika mbele yako, lakini usimtie kisirani. Maana yake wewe malaika anaweza kuchukia, anaweza kupenda, na akifurahi akiwa mbele yako, njia yako kutoka Misri kwenda Kanaani itakuwa salama. Maana yake angels can stand mbele yako wakahakikisha njia yako iko salama. Ndivyo shetani ambavyo ametuma malaika zake kuhakikisha njia yako ina mikingamo. Na mimi natamka kwa jina la Yesu, wote watasogea na tutapita kwa jina la Yesu. Nasema watasogea wote na tutapita, lakini Mungu anataka ujifunze. Wewe ni shahidi, ungefanikishwa mwaka jana, mwaka juzi, aina ya pride uliyokuwa nayo leo ungekuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna majengo yako makubwa, kuna vitu vyako vikubwa vinasubiria pride iondoke ndani yako. Kuna ukuu wako mwingi sana Mungu amekuwekea ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Ni rahisi sana kukucontrol ukiwa hauna pride, ukiwa hauna pesa pia. Na ndio maana Mungu anataka kumaster kukucontrol leo. Roho Mtakatifu jana nilikuwa sehemu akawa ananifundisha na nikashangaa kusikia hilo neno linatoka kwake. Akaniambia, I need in this end time, I need crazy obedience. Ninahitaji watii ambao wako kama vichaa. Hata katikati hivi ya ibada nikisema piga magoti, hakuna hata ambaye, yani hakuna ambaye ameamua piga magoti na mchungaji. Ghafla unasikia ndani Mungu anakuambia piga magoti. Bwana Yesu asifiwe. That is crazy obedience. Katika kipindi hichi cha mwisho Mungu anataka watu watakaotii kama vichaa. Angalia wewe jinsi gani ambavyo una struggle na sauti ya Mungu na ameshaanza kukuongelesha. Kuna namna hata alikwambia usivae leo na umevaa. Kuna namna alishakuhubiri usile umekula. Kuna namna mmeshaanza kuhubiriwa nani. Bwana Yesu asifiwe. Niwaambie watu wa Mungu, madhabahu inakuwa hivi. Mungu akikataza kwa mchungaji anakataza na kwa waumini. Kwa hiyo unajua kuna vitu Mungu alivyonikataza mimi na wewe ameshawakataza. Binafsi nilikuwa sinywi chai bila vijiko 4 vya sukari. Vijiko 3 ndio minimum. Na kama kuna mtu anaangalia ndio nitaweka vijiko 2.5 na robo. Bwana Yesu asifiwe. Sijakatazwa na mtu, ni Mungu straight ameniambia acha sukari. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi nakula na kunywa chai na asali ndani. Siumwi kitu chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Wala sina dalili ya ugonjwa wowote, lakini ananiambia anza kuacha sukari. Kuna sehemu tunaelekea, ananiamulia mpaka diet. Bwana Yesu apewe sifa. Kama umeanza kuwa mbishi sasa hizi hauna pesa, jiimagine ambapo utakuwa una pesa. Bwana Yesu apewe sifa. Pesa iko hapo na Mungu anasema Disemba hii sitaki uende Dubai. Disemba hii nakutaka ubaki hapa hapa Tanzania, kuna vitu nataka ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Bahati nzuri toka mwezi wa 9 ulishabook na zinaingia message za kukukumbusha kwamba safari yako iko karibu. Jamani, booking za kupanda ile dude inafanya ya kupaa inakuwa na booking kama kuanzia mwezi wa 6 una book mwezi wa 12. Kwa hiyo ukisha book wanakuwa wanakukumbusha kwamba muda wako wewe ni sina yanajulikana na maparashuti. Ehe, ukiwa unakumbushwa vile unaweza ukaacha kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unamtii mtu anayeonekana mbele yako kuliko Mungu asiyeonekana, bado hujajifunza utii. Kuna watu katikati ya worship Mungu anakuambia simama, unasema ngoja mpaka mchungaji aseme simama. Si ndio watu wa Mungu? Kama bado haujaweza kuitii sauti ambayo haionekani, bado Mungu anataka uendelee kujifunza utii, na ndio umbali ambao tutasafiri naye atatutajirisha. Atakuwa ana haja ya kushindana na mtu, atakuwa akitaka fedha yako anajua kabisa anytime I can get it. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana binafsi nikiwa naomba ndani nakuwa naambiwa kwenye ibada kuna mgeni, kuna hivi, kuna hivi, kuna mtu amekuja kujaribu, sijaje tu hapa kusema. Kama Mungu anafanya kwa kuhani, anaweza kufanya na kwako. Ukiwa nyumbani anakwambia kuna mtu atakuja kukuomba ada, usimpe, huyo ni mhuni. Lakini kuna mwingine anakuja, huyo ni wa kwako, mpe ada, nitakufanikisha. Anakuja wa kwanza unamkataa, anakuja wa pili unampa, unashangaa mambo yako yanafanikiwa. Lakini kama hatutaweza kutii sasa hizi tumeamuliwa sukari, tumeamuliwa na nguo, tunashindana huko mbele, tunaenda naye wapi? Bwana Yesu asifiwe. Be rich and obedient in Jesus name. Ukatajirike na ukawe mtii kwa jina la Yesu. God is good. Maana ya ngapi tunaenda? Maana ya tatu, unaonyeshwa unaingizwa katika hali ya kupumbazika, hali ya kupuuzia mambo. Unaonyeshwa kuingizwa katika hali ya kupumbazika ama kupuuzia mambo. Mithali sura ya 26 mstari wa 11. Cha Mithali sura ya 26 mstari wa 11.
Mithali 26 mstari wa 11. Kama vile mbwa arudiavyo matapiko yake, kadhalika mpumbavu afanya upumbavu tena.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kama vile mbwa arudiavyo matapiko yake, ndivyo nani mpumbavu arudiavyo kufanya upumbavu wake. Kwa hiyo unapoota mbwa, maana yake unaletewa spirit ya backslide. Umeeleweka jamani? Nasema unapoota mbwa kwenye ndoto unaletewa spirit ya kubackslide kupitia udhaifu wako. Kwa hiyo wewe unajijua ni mdhaifu eneo gani. Kama wewe ni mtu wa hasira sana, spirit ya backslide inakutafuta kupitia hasira. Utakasirika, lakini this time hasira yako haitakuwa tu hasira ya kawaida, itazaa kitu ambacho kitakurudisha nyuma kwenye wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kukasirika ukiwa hivi umeokoka na ukutenda dhambi, lakini kuna siku ulikasirika totally ukawa kama mtu ambaye hajaokoka, mpaka unajifanya gauni hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka unakuta ile za mguu mmoja unafanya mkono hivi. Sasa kabla hajatokea hayo, Mungu anaweza akakuletea mbwa kwenye ndoto, ili ujue kabisa kama vile ambavyo mbwa anavyorudia matapishi. Maana yake ni mbwa akitapika, kama usipomuondoa lile eneo, anakula tena yale matapishi. Ndivyo ambavyo mtu mpumbavu anarudia upumbavu wake. Kwa hiyo the spirit of backsliding ikiwa inakutafuta.
Nini Mungu ameleta hili somo? Ni kwa sababu somo likishaachiwa hivi linakujaga na nguvu ya kujaribu. Bwana Yesu asifiwe. Tumebatizwa wote, lakini waulize watu baada ya ubatizo, kila mtu ana experience yake tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu tumeingiza kwenye maji anacheka, ametoka hawezi kutembea. Si unaona? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine ameingia anacheka, ametoka analia. Kuna mwingine ameingia anacheka, katoka kaenda kawahi kamera kupiga picha. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo hata sirini, vitu mnavyoinuka navyo kutoka pale ni totally different, na utakachokilelea ndicho kitakachokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Utakachoanza kukilelea sasa hizi ndicho kitakachochipua. Manake mimi ninaamini 100% wewe ni mtu mpya kwa jina la Yesu. Wewe ni kiumbe kipya kwa jina la Yesu. The fact kwamba Mungu yuko ndani yako, the old you is dead and gone. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu hataki ukayarudia tena maisha ya kwanza, ndio maana amekuletea hili somo, ili mpumbavu anavyorudia upumbavu wake wa kwanza isiwe kwako. Unapomaliza kuota, choice ya kuanguka dhambini ama kusimama ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila unayemwona amesimama alifanya choice ya kusimama, na kila unayemwona ameanguka alifanya choice ya kuanguka. Nikiwa naishi sehemu fulani mbali na hapa, kipindi cha nyuma, alikuja bwana mdogo mmoja kutoka hapa Dar, na anasema yeye ni mtumishi, na napata uhuru wa kutoa ushuhuda, kwa hiyo nautoa. Bwana Yesu asifiwe. Alienda kwenye hostel yeye akiwa ameshapata na gari na huduma yake imeshasimama, lakini injili aliyokuwa akiwahubiri watu ni kwamba wanawake wameumbwa ili sisi tuwatumie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na akawa akimsaidia mwenzake mwingine ainue huduma. Kwa hiyo kama anahubiri injili ya namna hiyo, maana yake yule anayesaidiwa kusimama anasaidiwa kusimama ili afanye kitu cha namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Choice ya kujiunga naye na kuto kujiunga naye, Mungu hakufanyii shuruti. Amina. Anakuachilia mwenyewe, alafu anaachilia roho yake, maana anasema nitakufundisha nikikutazama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo choice ya kufuatana naye ama kuto kufuatana naye ilikuwa kwenye mikono yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Uamuzi ambao Mungu alinishauri akaniambia usije ukakutana naye uso kwa uso, na huyu ambaye ameshauriwa hivyo, kuanzia leo urafiki ufe. Nilikuwa nikikutana naye hata mkono simpi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna marafiki hata ukitunza namba zao kwenye simu unajiafflict, unajiingizia roho ya shetani. Kuna message zina uvuvio wa nguvu za giza kama hujajua. Kuna message ukiisoma zina quench your power in your eyes, lakini wewe hujali kwa kuwa ulishaweka kichwani kwamba ni rafiki yangu nampenda, he is so charming, endelea kuwa naye. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu aliniambia hata mkono wake usipokee, lakini cha ajabu ni kwamba tulifunga funga 21 kama kanisa, naye alifunga. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna sehemu Mungu hata kuamulia cha kufanya 100% kwa sababu anaamini karakta yako. Kuna kiwango cha pesa nilikuwa sijakishika. Kuna siku nikakipata pap, nikapiga goti nikamwambia Mungu, naomba unisaidie nikitumiaje? Akaniambia sitakusaidia jinsi ya kutumia, nenda katumie. Bwana Yesu asifiwe. Nilitumia. Bwana Yesu apewe sifa. Nilitumia. Kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba karakta Mungu aliyoweka ndani yako, kuna siku ataijaribu, sio kwa kuishauri. Lazima ujue muda wa kutii, muda wa kunyenyekea na muda wa kutumia akili, maana atakupa. Kuna marafiki kwa sababu ya unaoita unyenyekevu, kumbe ni upumbavu ulioingizwa kwenye ndoto, umewatunza, kumbe wanaua kilicho ndani yako. Lutu alipokuwa na Ibrahim, Ibrahim alikuwa na ukomo wa kuona, hakuona vyote. Lakini Lutu alipoondoka, Ibrahim aliona mpaka ambapo hawezi kuona tena. Kuna level ya jicho lako haiwezi ikaoperate kama Mungu alivyosema, as long as Lutu bado yupo kwenye maisha yako. Na sasa hizi Mungu ameshakushuhudia Lutu ni nani, lakini unamhold in the name of loneliness. Pole. Bwana Yesu asifiwe. Unamhold in the name of good looks. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Nasikitika sana nikitaja good looks afu nikaona watu wanatabasamu. Jamani, bado tuko huko. God is good all the times. Twende Zaburi ya 14 mstari wa kwanza. 14 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza. Mpumbavu
Anasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Maana yake, maana ya tatu ya kuota mbwa kwenye ndoto, maana yake unaletewa hali ya kuchukia maagizo ya Mungu. Kuna watu wameshaagizwa na Mungu, lakini wanasema nifanye kwa sababu gani? Yeye amefanya nini kipindi nilichomhitaji? Kuna kipindi nilimhitaji Mungu kuliko kipindi chochote. What did he do? Bwana Yesu apewe sifa. Uwezo wa kutii, uwezo wa kutokutii, uwezo wa kuinuka na kuanguka upo mikononi mwetu, watu wa Mungu. Uwezo wa kufuatisha maagizo ya Mungu upo mikononi mwetu. Mimi nakutabiria hili kwa jina la Yesu. Ukapewe hela, Mungu akujaribu kupitia hilo kwa jina la Yesu. Ukapewe hela kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anataka kuitikia amina hapa? Bwana Yesu asifiwe. Yes, upewe, maana Mungu anaamini karakta yako. Kwa udogo ambao unao, Mungu anaiamini karakta yako. Niwaambie watu wa Mungu, katika hichi kipindi cha mwisho, Mungu anatafuta sana kumwamini mtu. Mungu anatafuta mtu atakayemwamini. Sio wewe tu kumwamini Mungu. Mungu anatafuta akupe trust yake. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi unavyovipitia na namna ambavyo unaongea wakati unavipitia inategemea sana utakuja kuwa nani na utawaadresi watu vipi utakapokaa juu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia maneno unayoongea ukiwa na hasira. Angalia namna ambavyo unasemaga kwa Mungu kwamba kama ikiendelea hivi mpaka leo tarehe 7 mpaka 11 naenda kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe. Utakapopata unachokitaka ndivyo hivyo hivyo siku utakayokwama utamwambia Mungu hivyo hivyo. Watu wengi wanadhani milioni 100 ni nyingi mpaka waipate, alafu waone kuna kitu kina miss kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambapo tutampa Mungu tena tarehe mpaka tarehe 11, kama ile kesi mahakamani haijaisha, wakati kwenye akaunti uliomba 100 na ipo, utamwambia tena kama kesi haijaisha nitaenda kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Petro sura ya 2 mstari wa 21 na 22.
Waraka wa pili wa Petro mstari wa 21. Maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua, kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Lakini mstari wa 22, lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni. Kuna kitu kikubwa sana ndani ya ndoto yako. Kama haujazijua maana zake, anza kuziombea tu. Mwambie Mungu, naziombea ndoto zangu, ikiwa zina maana mbaya, ule ubaya usinikute siku itakapofika. Lakini ikiwa ina maana njema, unifunulie nijiandae siku itakapofika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu wa maandalizi. Mungu wetu ni Mungu wa msingi. Na ndio maana kabla Yesu hajaondoka, Mungu hakuacha nyumba, aliacha msingi. Na akasema Yesu ni msingi na amekuamini wewe kujenga juu yake. Lakini kuna majority kubwa sana imeishia kwenye kununua vifaa. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuona hiyo kwamba hapa sasa hizi yada tungekuwa tunakuja na waombea upako unashuka mwingi, lakini tuko nje. Hapo nje kuna mchanga, kuna mawe, kuna simenti, kuna vifaa vyote na mabati tumeyaweka, lakini tuko hapa kwenye jua na naomba na nguvu za Mungu zinaendelea. Nawaambia watu wa Mungu, isingemaliza mwaka mngeondoka wote. Bwana Yesu asifiwe. Na habari ambayo ungepeleka makanisa ambayo ungeamia kwamba mchungaji wa ile kanisa kwanza ashauriwe. Tumemwambia sana ajenge, lakini kaishia kukusanya material na injinia yupo mule mule kanisani, lakini mchungaji kakusanya material hataki kujenga. Ndivyo tulivyo watakatifu wengi, tuko kwenye hatua ya majaribio na tumeshakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Umeshakusanya every material that is needed. Imagine hekima iliyo ndani yako wewe haipo ndani ya watu wengi sana, lakini bado tayari umeshamkatia Mungu tamaa. Kama Mungu ameweza kukupa hekima kiasi hichi, anaweza kukupa pesa. Kama Mungu ameweza kukufanya ukavumilia mpaka leo, anaweza kukufanya ukavumilia bado kidogo ukashinda. Bwana Yesu apewe sifa. Many people give up at the point ya kutaka tu kushinda pale, wanarudi nyuma. Lakini wakiona ile picha yule jamaa anapiga sururu karibu sana na zile diamonds kule, alafu amegeuka amekata tamaa, anasema ah, huyu hani angekuwa mimi huyu ningepiga sururu moja ya mwisho ningeanza kuzitoa. Haujajua unayemuona kwenye picha ndio wewe. You are very close to the point of breakthrough. Bwana Yesu asifiwe.
Upo karibu sana na pointi ya breakthrough yako. Usikatishwe tamaa na mbegu yoyote iliyopandwa na shetani kwa jina la Yesu. Usikubali kukata tamaa. Kipindi chochote ambacho unahisi kukata sana tamaa, kitumie hicho kipindi kupumzika uweponi. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alipokuwa anakata tamaa, hakupumzika kwa adui, hakupumzika nyumbani, hakupumzika kokote. Biblia inasema alipumzika karibu na sanduku. Sanduku la agano, Mungu alikuwa ndani ya ile sanduku. Jina la Mungu lilikuwa ndani ya ile sanduku. Na Daudi alipokuwa akipumzika sandukuni, alikuwa anatoka na ajenda za Mungu. Mungu anamwambia bado kidogo. Kama nimekupa kutawala mji mmoja, ninaweza kukupa miji yote. It's a matter of time, my son. Anaambia Mungu, nimechoka, miaka imeshapita 6 na sasa hizi ni miezi 6. Mungu anamwambia ungejua, ungevumilia kidogo. Kumbe imebaki miezi 6 atawale miji yote 12. Bwana Yesu asifiwe. Na adui yake alipokuwa tricky, akachukua mtoto wa kumzaa akampa amuoe ili wawe connected siku zote. Hii ni mbinu ambayo shetani anaifanya kwa watu wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni mbinu ambayo shetani leo anaifanya kwa watu wengi. Na wajua watu ambao wamehamishwa mkoa na shetani na wamepewa mke na shetani na wamepelekwa kusali kwa shetani ili akamatike siku zote. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani Mungu akakufunulia hivi, unaweza ukapewa mke, unaweza ukapewa mume, unaweza ukazalishwa na mtoto kabisa, kumbe ni damu ya Sauli, ili siku zote ukaendelee kuwa chini ya uteka wake. Bwana Yesu asifiwe. Hapo lazima amina zipungue. Kinachofuata baada ya hapo sio kumchukia mtoto, ni kujua kwamba mtoto wenu ni chanzo cha agano. Hautasimamia agano, utamsimamia mtoto ukatimize agano la Mungu. Si hapo kama nimeeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nasema hivi, Sauli alipompa Daudi mke ilikuwa ni trick ya shetani ili aweze kuendelea kumshambulia. Na ikafika siku mpaka akafanya njama na mtoto wake, amwambie mmeo akiwa amelala niingize majemedari wamuue, maana akija kutawala kaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Umeona maneno ya shetani, kaka yako hatatawala na damu yako wewe, mimi na wewe utakuwa tumefika mwisho, maana huyo ni mtoto wa Yese. Bwana Yesu asifiwe. Yese is a nobody. Sasa hatutaki damu ya Yese ingie. Mwanamke akaenda kwa moyo wa tofauti kabisa, akamwambia mume wake, leo babangu anakuja na leo unaondoka. Bwana Yesu apewe sifa. That is a trick of Satan. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, kama wewe ni mtumishi, kama ni mtu wa serikali, kama ni mtu yeyote, hiyo ni mbinu ya shetani kuwafungamanisha watu ndoa wasio sahihi ili kukubring down. Ukaijue Mungu akakushuhudie kwenye ndoto kwa jina la Yesu. Ukishafundishwa ndoto ukajue hiyo. Kuna covenant za ndoa ambazo ni purposely for the devil to track you every now and then, na kwa kadiri ambavyo upo na huyo mtu ataendelea kuwa na track na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kuingia kwenye mahusiano alafu ukaona kila kitu kimeharibika. Huwezi kuomba, huwezi kufunga, unawaza, yani mawazo yako sasa yamekuwa 100% ni mtu sahihi ama sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ulipokuwa unakubali, mpaka ulipokuwa mnafanya agano, wewe ulikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. That is a trick of Satan. Ukazijue hila za shetani mapema kwa jina la Yesu. Ukajue kabisa shetani kwamba analeta watu na anatengeneza covenant. Tena mtu wa hivyo yuko radhi mzae hata watoto watano. Bwana Yesu asifiwe. Uzae na kuzaa na kuzaa ili ujue kabisa kwamba hapa nimefika, nikiondoka na watoto watano nitakuwa mgeni wa nani? Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo eneo lina kina, Mungu anataka tukaliombee kwa nguvu. Sisi ndio wana wa uamsho. We are the sons of revival. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio kuamka kwa wengine. Imagine wewe ndio kuamka kwa wengine, alafu wewe mwenyewe ni kipofu na sasa hizi umelala. Lazima maisha yako yatakuwa yanakusumbua. Kuna kitu ndani utakuwa unakiona, hata ungepata utimilifu vipi utakuwa unajiona hauko sawa, kwa sababu Mungu amekuumba ukawaamshe wengine, na wewe unatembea umelala, unakula umelala, na assignment ya kumtesa mwana uamsho ipo mikononi mwa mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Nasisitizwa leo kuitandika mizimu vizuri sana. Nasema nasisitiza kuitandika mizimu kwa nguvu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kategori za kumshambulia mtu, sio kila mtu anashambuliwa na majenero wa kuzimu. Kuna mtu akishatumiwa Maimuna yeye halali, ndio anakwambia mimi nimeona mtu kapita kwenye nyumba yetu na baibui. Kesho akiamka na asubuhi na mume wake hata hakuna ugomvi, wanapigana. Huyo yeye Maimuna anamtosha. Lakini kuna watu waliokuwa designed wao ni taasisi. Sijui kama unanielewa. Nasema kuna watu katikati yetu ni taasisi. Nikwambie, ili kanisa kitendo cha kuwepo hapa, Wamekutana watu ambao hawakutegemea watakutana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ndani ya muda mchache kuna wengine watafunga ndoa humu. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu wakishafunga ndoa watazaa watu ambao wanafanana nao, nusu anafanana na huyu, nusu anafanana na huyu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Hii ni taasisi ambayo imeanza kwa mtu mmoja. Wewe ni taasisi, sijui kama unaelewa. Kuna ofisi utaenda kuifungua itakuwa chanzo cha watu kukutana na kuokoka. Utafungua sehemu ambayo watu watakutana, watamjua Mungu, watakuwa wana celebrate. Kwanza watamcelebrate Mungu, pili watakucelebrate wewe. Shetani akijua hivyo, huyo mtu wa hivyo anapigwa kupitia miungu, herufi M ndogo. Taasisi zinapigwa kupitia miungu. Mtu ambaye ni taasisi anapigwa kupitia miungu, na miungu ina kawaida ya kuishi kama sisi tunavyoishi. Tuko baba, mama, mtoto, shangazi, mjomba. Kwa hiyo ukimpiga anko anaondoka, anakuja mjomba, isipokuwa ukimuua yule mkuu wa ukoo, ukoo unasambaratika. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukitaka ujue kwamba mkuu wa ukoo yupo ndani yako, utavitamani kila vitu vikuu, lakini kwako havitatokea. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Mungu anataka ukashindane na roho za miungu na ukazishinde, maana wewe ni taasisi. Kuna wengine hata wahusisha kwenye hiyo vita, hiyo vita inakuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawatalipa hiyo price, hata wakisemaje. Sasa hizi wako wamelala kijijini, wengine wako sasa hizi baa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu miungu inakuburuza wewe, utakapoishinda watakukumbusha, mwambie dada yangu, angalia mwanya wangu kama wako. Bwana Yesu asifiwe. Na you will be forced to pay their school fees. You will be forced to accommodate them. Kuna watu wanasubiria uwe na nyumba, watakuja kukaa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona amina hapo zimekuwa chache? Nasema tena, kuna watu wanasubiria nyumba yako iishe wahamie. God is good. Kuna watu wamekwama mbinguni wanasubiria wewe hapo upate mimba waje, lakini iliyo halali. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wanakusubiria wewe. Sasa Mungu kama amelidizani tumbo lako kuzaa mitume na manabii, lazima kwenye tumbo hilo kuna namna ameliweka linafanana na la Sara. Sijui kama mnanielewa, linafanana na la Sara, na ndio maana shetani anapambana nalo aliwekee ugumba. Amina. Ukianza kufunguliwa macho yako ya roho yakifunguliwa sana, utaanza kujua. Hata mtu akiglita hapa kichwani unajua huyu ni mwanasiasa, huyu ni nabii, huyu ni nani. Kwa nini napita katikati huko afu naambia mtu nione baadaye, na tukionana kitu ambacho nilikihisi ndio anacho kweli. Wewe ni mtumishi? Ananiambia ndio ni mtumishi. Nimekuja leo kutembea, nimekuja kuangalia huduma yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama ambavyo mimi naona, shetani pia anaona. Sisemi kama amezidi, lakini naye anaona. Kwa hiyo tumbo ambalo limekusudiwa kuzaa watu wakuu lina vita toka kipindi cha uzazi. Bwana Yesu asifiwe. Lina vita toka kipindi cha kupata ujauzito. Lina vita nyingi sana ambazo you can never tell anyone. Wewe unajua umepigana vita kiasi gani mpaka hapo ulipofika. God is good all the times. Natamani watu wa Mungu tunapoomba mkazipe vita zenu value. Ujue kabisa kwamba anayezuiwa hapa ni taasisi, ni miungu. Sasa watu ambao wamezidi kutoka kuwa taasisi wamefika level ya kimataifa, wanazuiwa na mabeast. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huko nisifike nisikuelezee sana, maana labda kama wapo katikati yetu ni wachache. Bwana Yesu apewe sifa. Mabeast ni jeshi dogo la shetani la akiba ambalo lipo kuzimu kushoto kwake likifanya kazi ya kudestroy dunia. Kuna mapepo hayajawahi kuja duniani toka Yesu ambapo miaka 2000 iliyopita Yesu alipomdondosha Lucifer. Kuna mapepo hawajatoka duniani tena, wametoka miaka 28 iliyopita, wametoka miaka 23 iliyopita, wanapigana na mtu mmoja. Kama hatutasimama kila siku madhabahuni kukutia moyo, kukuombea, kukusaidia siku ukikosa nauli, Bwana Yesu asifiwe, you are likely to give up, kwa sababu unapigana na beast, na beast anajua mengi. Kuna beast alipigana na Elisha, amepigana na Elia na Elisha. Bwana Yesu apewe sifa. You have to have eyes of the spirit kuelewa vita za kiroho. Alafu kuna mtu yeye hana gharama, yeye anapigana tu na rafiki mwenye wivu, anarushiwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Akitaka kupiga hatua unaenda unachota mchanga unaweka kwenye kibuyu. Bwana Yesu asifiwe. Akija kanisani. Kwa hiyo huyo tutamfungua kiurahisi tu. Wewe ukiona deliverance yako ina vita, usikate tamaa. We will fight Satan to the end of time. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wakishaanza kuoperate, anayepata habari ni Lucifer mwenyewe, na hao wanashindana na Lucifer mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. It takes the special grace of God to set them free. And we have set many free in Jesus' name.
Nakwambia tumeshawafungua. Nimeshamwombea mtu ambaye Lucifer mwenyewe amekiri, amesema mimi nimetuma ubini wangu kumzuia huyo, maana akifunguliwa watu wengi sana watafunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nikutie moyo, humu ndani kuna makundi yote na watafunguka wote kwa jina la Yesu. Endelea kujifunza kuhusu Yesu, endelea kujifunza kuhusu Roho Mtakatifu. Kuna mtu tunamwombea anafanya hii saini hivi kwa sababu gani? Anafungwa na namba 666. Kwa sababu gani? Yeye peke yake ni mfumo wa kubadilisha mfumo wa taifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima shetani atume mfumo wa kuzimu mkubwa kuliko wote wa mpinga Kristo kumpinga yeye peke yake, na ikiwezekana apewe na mke, ikiwezekana tena upewi mke ambaye hana kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Unapewa mke ambaye ukigusa mimba, ukigusa mimba, na yeye haleti shida yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Mmeshawahi kujaribu kuitengua ndoa ya watu ambao wao hawana shida, yani shida mnayo nyie? Bwana Yesu asifiwe. Yaani wao hawana shida, shida unayo wewe. Sasa huyu ana shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Nimezaa naye, tumeishi wote, tumekula, na anafanya kila kitu. Mimi nimesikia shida kwenye ndoa yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nilikuwa nawaalika marafiki zangu wavuta bangi kwenye kanisani, nikawaambia ndugu zangu, vipi, twendeni kanisani. Wakaniambia mtumishi, kila Jumapili tupo, wewe ndio haupo. Mimi ikabidi niondoke. Bwana Yesu asifiwe. Maana wao kila siku wapo, mimi ndio sipo. Wakati mimi kila siku kanisani nipo, wao siwaoni. Kwa hiyo kuna ndoa ambayo ameiamua shetani kwa ajili ya kumdondosha mtu, na hiyo ndoa inakuwa kwa wakati. Anaambiwa assignment yako ni kwa miaka 40 na atakaa pale hatafanya kosa. Natamani ungefunguka ufahamu ya juu ya haya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Natamani ungefunguka ukachimba kiini cha tatizo, ukachimba na ukishajua, usikubali kukaa sehemu ambayo unalipinga kusudi la Mungu wewe mwenyewe kwa kusema litabadilika kesho, atabadilika kesho. Be wise in Jesus name. Be wise in Jesus name. Maana ya nne tunakwenda kuomba. Unaingizwa roho ya kupenda kukaa na makundi yasiyo mazuri. Unaingiziwa roho ya kukaa na secular people, kuishi secular life. Unaingiziwa roho ya kupenda kukaa na makundi yasiyo mazuri. Ufunuo 22:15. Tunaongelea maana nne za kuota umeng'atwa na mbwa, umekimbizwa na mbwa, ama amepita mbele yako kwenye ndoto ukashtuka sana.
Ufunuo 22 mstari wa 15. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema huko nje wako nani? Huko nje wako mbwa. Anapoongea hivi aongelei mbwa unayemjua, anaongelea mioyo iliyobeba uovu, mioyo iliyobeba upumbavu, mioyo iliyobeba kuvunja agano. Sijui nimeeleweka? Anaongelea mioyo iliyobeba kuharibu kitu cha Mungu kilicho ndani yako. Kuna watu katikati yetu wamepoteza muda wa Mungu, sio kwa sababu hawakutaka kutekeleza kusudi, ni kwa sababu walienda huko nje wakakutana na mbwa, wakashirikiana naye, wakajikuta wamerudia matapishi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka ujue Mungu anakuwazia nini, angalia watu wanaowaleta karibu yako. Na ukitaka ujue shetani anakuwazia nini, angalia watu anaowaleta karibu yako. Wewe ni shahidi na unajua kabisa kuna watu wakija kwenye maisha yako, unajua this friend is not from God. Kwa aina ya maono yake na maneno yake, huyu hatoki kwa Mungu. Lakini anyway, ngoja tuone itakavyokuwa. Ukisema tuone itakavyokuwa, ndio shambulio lako la kukuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo, ukitaka ujue Mungu anakuwazia nini, angalia unao socialize nao wanawaza vitu vya namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kukaa na rafiki, kila idea unazozitoa unatoa idea hata nne zote anakwambia wewe unaota. Hii haiwezekani. Yaani kwa mtu kama wewe process ni nyingi, huwezi mzee. Hizo zina watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema huko nje kuna mbwa. Ndio maana Mungu anataka ujue kabla ya secular friends, kabla ya marafiki waovu kuingia kwenye maisha yako, anaweza kukuletea mbwa. Kama umekariri tu roho ya uzinzi, unaweza ukashindwa kuombea kwa namna sahihi, ukawa umeweka akiba kubwa sana ya kupinga uzinzi, of which is right, lakini marafiki wakaingia wakabadilisha usemi wako. Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Ni mara ngapi umekaa na marafiki ukawa na mazungumzo mabaya, alafu ukajifariji tabia yako njema itakuwa salama? Bwana Yesu asifiwe. Yamkini tabia yako njema imeshakuwa defiled mara nyingi kutokana na unavyoviongea.
Biblia inasema mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Tabia yako njema iko hatiani kuharibika kabisa na kupotea kwa sababu ya unavyovizungumza unataka uvitekeleze sasa. God is good all the times. Zaburi ya 22:16.
Kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga, wamenizuia mikono na miguu.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa maana mbwa wamenizunguka. Alafu anawatafsiri mbwa waliotajwa hapa, anasema kusanyiko la waovu wamenizuia mikono na miguu. Kuna kusanyiko la waovu ambalo linaletwa ili miguu yako isiendee hatima ya Mungu. Kuna kusanyiko la waovu linaletwa ili mikono yako isifanye kile ambacho Mungu anataka kufanya kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Ndio maana wewe unajua kabisa kuna marafiki walishakuja kwenye maisha yako, ukaanza kuchukulia vitu serious kwa namna ya kawaida. Kuna namna wali afflict spirit zao ndani yako, ukaanza kuchukulia vita za kiroho kama story. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana anasema waovu wamenikusanyikia, wamezuia mikono na miguu. Kwa hiyo kumbe kusudi la mwovu kukukusanyikia hivi, anataka kuzuia mikono yako, anataka kuzuia miguu ili usitekeleze kile Mungu anataka. Ukiona Mungu ameng'ata kisigino, maana yake utayari wako wa kwenda wa kufanya kile Mungu anaagiza. Anasema ni mizuri kama nini miguu ya watangazao habari njema. Maana yake hiyo miguu ambayo ni mizuri inayopeleka habari njema kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye ndoa, inazuiliwa sasa na roho ya uovu, irudi pale pale ili ile habari njema ionekane kitu cha kufikirika. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitabariki mikono yako, nitabariki shamba lako. Mikono iliyobarikiwa inafungwa, inakamatwa na roho ya uovu, roho ya mbwa, and you do nothing. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unaomba, kataa roho ya ukawaida. Tukipata nafasi tena tutalirudia somo la mizimu, mimi na mzee kiongozi, ili ujue watu wangapi sasa hizi wakuu wamedondoshwa na mizimu. Na nataka nikwambie, kwa ambao mnataka kuwa watumishi wa Mungu, myajue haya. Ni bora udondoke ukiwa bado chini. Ukishainuka sana, hutaki watu wajue kama umeanguka. Kwa hiyo ukiwa huko huko juu ukidondoka, unataka roho nyingine ikusaidie uonekane uko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo watu wengi ambao walikuwa sahihi tulisikia wakiomba, wafu wanatokea kanisani, watu wanarudi, watu wanapona, watu wanafunguliwa, lakini ghafla unashangaa ame breach contract, yani ameukengeuka mkataba wake na Mungu. Maana mkataba wowote una maelekezo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye nyumba yetu usipige sabufa mpaka saa 8 usiku. Bwana Yesu asifiwe. So umekuandikia hivyo kwenye mkataba wako, wanakwambia kwenye nyumba yetu usifukize udi, kwenye nyumba yetu usichome ubani. Ndivyo mkataba na Mungu huko hivyo hivyo. Kuna vitu wanakwambia usifanye, ukishaanza kuvifanya, akiingia Mungu mwingine kukusaidia, ghafla tunakuona unavifanya na nguvu za Mungu zinaendelea. Kumbe zile nguvu sio za Mungu, ni roho nyingine imeingia. Ni vema wewe uliyeitwa kwenye huduma ukazijua hizi roho mapema, ukazipinga mapema, maana ambaye ameshaishinda mizimu hana kizuizi, hawezi kuzuilika tena. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ameshashinda hayo mabisti, ameshamshinda shetani, na anasema nimeweka mamlaka zote kwenye miguu yenu, wala hakuna kitakachowadhuru. Maana yake hizo spiriti zote zinazokuzuia ameshaziweka chini ya subjection yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nawaambia watu wa Mungu, mtayakumbuka haya maneno. Miaka 3 kutoka leo, intake ya vijana kama mimi ambao mnaona wanainuka, kuna wengine watainuka watakuwa great sana. Alafu kuna wengine watainuka, watavuma, watatamba sana, alafu watajipiga chini, hamtawasikia tena. Sijui kama unanielewa. Nasema kuna watu kuanzia leo, hesabu miaka 3, watainuka, watakuwa so powerful and so humble. Alafu kuna wengine watainuka, watakuwa so powerful and so proud. Wale walio proud wataanguka, hawatainuka tena. Alafu waliokubali mafundisho ya Mungu wa kweli watasonga milele kwa jina la Yesu. Biblia inasema pembe ya udhalimu haitatukuka milele. Nasema pembe ya udhalimu, yani roho yoyote ya udhalimu, roho yoyote isiyo ya haki haitatukuka milele. Itainuka, itagain momentum, lakini itadondoka. Bwana Yesu asifiwe. Yajue haya mapema, usizuiliwe na roho afu ukahisi inakusupport. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, anyway, tusimame twende tukaombe. Pale pale ulipo, kabla sijafika, moto uje juu ya mikono yako. Alafu huo moto unapokuja juu ya mikono yako, usafiri mpaka walipo, usafiri mpaka walipo, alafu wateketeze wote, tena irudi. Haya, kama umeme iliyotamkwa limeshatoka, liingie kwenye kutekeleza. Nguvu za Mungu zianze kutembea. Yes, umeme uanze kupita kwenye mikono.
Na moto, pita na moto Yesu. Mikono, kuna mikono ina fedha, kuna mikono ina fedha naiona, kuna mikono ina fedha naiona mingi. Haya, nguvu za Mungu zije kwenye mikono. Kuna mkono una kama majivu. Haya, kwenye majivu nikiona yanaandikwa passport. Hawataki usafiri. Shetani hataki usafiri. Safari za Uturuki kwenda kuchukua nguo original, safari za dunia nzima. Haya, moto utembee kwenye mkono, moto utembee kwenye mkono, moto utembee kwenye mkono, moto utembee kwenye mkono. Kama wengine, mizimu, mizimu ya familia iliyoshikilia maisha, mizimu iliyokamata ile ingawa bado ipo. Yesu naita moto kwenye ukoo na wale, moto kwenye ukoo na wale wanaoshika kipawa, mteni wale, moto kwenye ukoo wako, moto, moto kwa huyu dada, moto, moto. Umeshika watoto wanne, umeshika watoto wanne, uliyekamata watoto. Kuna mtu mpaka sasa hivi anatakiwa kuwa na watoto wanne, shetani ameshika, amesema akizaa kuna kitu inabadilika. Kila mtu, kila mtu, kila mtu, moto uzidi kwenye mikono ya kila mtu kanisani. Moto, moto, peleka pale nyuma tuombee katika jina la moto wa Yesu. Moto, moto, eka kaza msuli. Ukiwa umeinua mikono yako, kuna mtu amemtumia kitu anataka kuua maisha yake kabla ya Alhamisi. Haya, yoyote waliomwotesha mauti pale nyuma wakasema, kuna watu wamekamatiwa roho za maombi. Namsikia shetani anawaambia mizimu, hakikisheni kwenye huo ukoo huyu mtu aendelee kuwa hai, maana anaomba sana, omba yake itafanya tusiendelee kuwepo. Wakakamata roho yake ya maombi. Haya, moto wa Yesu wake, moto wa Yesu wake, moto wa Yesu wake, moto wa Yesu wake. Mimi nasema atazaa. Kaa tu, hamna shida. Mimi nasema atazaa. Haya, moto, moto kwenye uzazi, pale waliposhika tumbo, pale waliposhika tumbo wakasema hatazaa, wakamfanya awe na overweight, wakasema tutahakikisha amefanya operation tatu, ya tatu anatoa kizazi. Haya, natuma moto pale kwenye operation, moto kwenye operation. Kuna mtu shetani ameapa, anasema nitahakikisha akifanya operation anakufa kwenye operation. Haya, moto, moto, moto. Kuna kipindi sehemu ya operation inatokea bakteria, hujui, unakuwa unaumwa sana mpaka unahisi kuchanganyikiwa, zile sindano kwenye uti wa mgongo. Haya, moto, moto, moto. Yani hakuna fungu katika ile ambalo ni lako. Hayo mafungu yote ni ya mizimu na yarudie wao. Kwa kiwango cha tofauti cha kuomba, naomba Bwana maombi yangu yakaangamize miungu ya familia, miungu ya koo za Kitanzania, za Kiafrika, za dunia yote. Roho Mtakatifu, maombi yangu yakawe utajiri. Kila niombapo neema iongezeke, fedha, mali ziongezeke. Ukiwa umeinua mikono na ruhusu hicho kitu ulichokiomba kiachiliwe. Pokea. Kwao hakuna mtu aliyemfuata Mungu wa kweli. Kwa hiyo tuhakikishe Mungu wa kweli anabadilika. Haya, moto, moto. Mizimu haitaweza kushika uchumi wako tena. Mizimu haitaweza kushika uchumi. Haya, mizimu acha moto, mizimu chemka, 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 chemka. Mungu anakuongeza mapipa kwa mapipa ya moto mkali. Mizimu ichemke moto, mizimu chemka, mizimu chemka, mizimu chemka, mizimu chemka, mizimu chemka, mizimu ya Kikuria, mizimu ya Kikuria, mizimu ya Wanyika, mizimu ya Wachaga, mizimu ya Wapare, mizimu ya Wasandawe, mizimu ya Waya, mizimu ya Wahaya, mizimu ya Wasukuma, mizimu kutoka Rwanda, mizimu yenye asili ya Rwanda kwa watu, mizimu kutoka kwa Wang'ati, kutoka kwa Wakulu. Ukasema naama nyumbani naenda kupanga. Swala lilikuwa sio kwenda kupanga, swala shetani alikuwa anataka ukafe huko na ukimwi, ukafe. Lakini Mungu amekutunza, Mungu amekutunza, Mungu amekutunza, Mungu amekutunza. Natuma moto yeyote waliyemzuia, wakasema tutakaua na ukimwi, wakakukosa kwa ukimwi, wakasema basi pikipiki, wakakukosa pikipiki.
Umeshatoka huko, na kuanzia leo nguvu za Mungu zitakuwa zinakutafuta. Ninakugeuza kuwa kituo, ukawe kituo cha nguvu za Mungu, ukawe kituo cha uwepo wa Mungu.
Anasema huu mwaka ukiisha, mwaka unaofuata atalitumikia kusudi. Kwa hiyo anafanya kila namna mwaka huu huyo mtu afe. Nasemea mtu ambaye utotoni umesumbua sana sana, na hapa katikati shetani ametaka sana kukuingiza kwenye makundi mabaya, umeingia, Mungu amekutoa. Mungu ananiambia huyo mtu asikate tamaa. Mwisho huu mwaka ukimalizika, mwaka unaoanza huduma yake inaanza. Ukiwa umeweka mikono yako wazi, nguvu ya kukuhami, ya kukukinga na huo ubaya inakuja tena kwenye paji lako la uso, huyo mtu nayemsema. Na nawaona wanazidi kuongezeka, naona namba 6 imekuwa 9. Kwa hiyo wapo wengi. Haya, nguvu za Mungu zije kwenye paji lenu la uso, kila mmoja. Wamekuingiza kwenye makundi mabaya sana. Almost namuona mtu ale unga. Almost shetani alitaka ule mpaka unga, ule cocaine, ule heroin. Yamkini ulikula, lakini Mungu amekurestore, amekuleta YADAH, ujifunze nguvu za Mungu zilipo. Ndio maana umekuja sehemu ambapo wanazipenda nguvu za Mungu, lazima zitokee kwenye kila hizi. Anasema huu mwaka ukiisha, mwaka unaofuata atalitumikia kusudi. Kwa hiyo anafanya kila namna mwaka huu huyo mtu afe. Nasemea mtu ambaye utotoni umesumbua sana sana, na hapa katikati shetani ametaka sana kukuingiza kwenye makundi mabaya, umeingia, Mungu amekutoa. Mungu ananiambia huyo mtu asikate tamaa. Mwisho huu mwaka ukimalizika, mwaka unaoanza huduma yake inaanza. Ukiwa umeweka mikono yako wazi, nguvu ya kukuhami, ya kukukinga na huo ubaya inakuja tena kwenye paji lako la uso, huyo mtu nayemsema. Na nawaona wanazidi kuongezeka, naona namba 6 imekuwa 9. Kwa hiyo wapo wengi. Haya, nguvu za Mungu zije kwenye paji lenu la uso, kila mmoja. Wamekuingiza kwenye makundi mabaya sana. Almost namuona mtu ale unga. Almost shetani alitaka ule mpaka unga, ule cocaine, ule heroin. Yamkini ulikula, lakini Mungu amekurestore, amekuleta YADAH, ujifunze nguvu za Mungu zilipo. Ndio maana umekuja sehemu ambapo wanazipenda nguvu za Mungu, lazima zitokee kwenye kila ibada.
So ukasema nahama nyumbani naenda kupanga. Swala lilikuwa sio kwenda kupanga. Swala shetani alikuwa anataka ukafe huko na ukimwi, ukafe. Lakini Mungu amekutunza, Mungu amekutunza, Mungu amekutunza, Mungu amekutunza. Natuma moto yeyote waliyenizuia, wakasema tutakaua na ukimwi, wakakukosa kwa ukimwi, wakasema basi pikipiki, wakakukosa pikipiki, wakaleta mpenzi kinywaji, wakaleta mpenzi wa kipepo. Umeshatoka huko, na kuanzia leo nguvu za Mungu zitakuwa zinakutafuta. Ninakugeuza kuwa kituo, ukawe kituo cha nguvu za Mungu, ukawe.